Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, sipo kuanza kusechi kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara akienda kulitafuta taji lake lingine la 5 msimu huu. Unafahamu kwamba mnyama Simba sasa safari hii mambo kidogo yamekuwa sio mazuri kwenye upande wa matokeo, ukiweza kushuhudia baada ya kuweza kuondoa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia lile ambalo liweza kulipoteza, na safari hii bingwa ni Orlando Pirates, ni kumrazi ni Berkane, kama ilivyoweza kuona akiweza kuondolewa kwa mikwaju ya penalty. Hapo nazungumzia mnyama Simba kwenye kombe hilo. Sasa akarejea kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia moto uliweza kuendelea na hatimaye ukiweza kufikia hapo mpaka alipoweza kufika mchezo wa leo ambao ameweza kucheza dhidi ya, hapa nazungumzia Geita Gold, mchezo uliopigwa pale jijini Mwanza, ambapo ameweza kushuhudia sare nyingine ya pili kwa mnyama Simba, huku matumaini ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara yakianza kuota mbawa taratibu kuelekea kwa upande wa pili. Hapa nazungumzia Jangwani. Sasa unafahamu kwamba mnyama Simba michezo miwili ameweza kuangusha jumla ya alama 4 ambazo angeweza kuzipata angeendelea kuweza kumweka mashakani ambaye yupo kileleni, lakini safari hii mambo yamekuwa ni magumu. Sasa umeweza kushuhudia mchezo ambao umepata sare ya bao 1-1. Hatimaye uongozi wa klabu ya Simba umeweza kuingia kwenye kikao kizito kweli kweli, kikao baada ya mchezo huu wa leo, huku mashabiki wa klabu ya Simba kupitia kwenye kurasa zao za kimitandao ya kijamii wameendelea kuweza kutoa yale mambo ambayo wako nayo moyoni. Unaona bana. Sasa huyu mmoja anaitwa Oka Martin akasema tukatambikie, kuna sehemu tumechezewa. Unaona bana, baada ya ushindi wa leo, kutoa sare leo. Komenti nyingine inasema kwamba tatizo lilianzia pale mliposema hii ligi ya mbuzi na timu zote dhaifu. Afu akaweka emoji ya kucheka akasema nacheka kwa dharau. Huyu atakuwa ni shabiki wa upande wa pili. Mtu mwingine anasema kwamba fanyeni mchakato mapema, huyu mpole msimu ujao atinge Simba. Afu akacheka, Boko alikuwa anazunguka zunguka tu utazani yupo kwenye loyo tour. Unaona bana. Huyu mwingine anaitwa Castle John anasema kwamba mimi nahisi huyu kocha alikuaga kidogo ndio sio zuri ameweza kuitumia huko, akasema huko kwao akakimbilia huku kudanganye heti yeye kafundisha Real Madrid. Unaona bana. Mtu mwingine anasema kocha wa viungo aondoke na kocha wake mkuu aondoke na baadhi ya wachezaji wake mnazingua. Kuna neno sio zuri akaliweka hapo, akasema kwamba hii timu au kikundi cha wahuni tu. Unaona bana, hizi ni comment za mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na leo hii baada ya kuweza kupata sare hiyo ambao imeweza kufifisha matumaini ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Simba za ndani kabisa unaambia kimekaa kikao kuweza kumjadili kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Pablo Martini Franco kuhusiana na kuweza kuondoka Ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa huenda mchezo wa dabi kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation ndio kawa mchezo wake wa mwisho, na huo ni mchezo ambao endapo akiweza kutolewa kwenye nusu fainali hizo, basi ikawa ndio tiketi ya moja kwa moja na hawa jamaa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani ni wakati sahihi kwa Simba kumwachana na Pablo Martin Franco?